Okay, unaonaje wanaume wa Tunduma?
Wanaume wa Tunduma ni zaidi ya drama jamani. Da. Sijui hata niwazungumzie kwenye engo ipi, lakini wanaume wa Tunduma wana drama sana. Wana drama sana. Yaani mwanaume wa Tunduma yani wako kama yani kimduara. Wanazunguka tu, wanazunguka tu. Ah, Tunduma ni kama psycho jamani. Ka.
Yeah, time hapa nipo na vidada kama mnavyomuona, dada amependeza, chajua ndo ametoka kuamka lakini hiyo hatujui. Madam hapo.
Poa.
Maisha vipi?
Fresh.
Leo ndo mtoko wako wa leo?
Hapana.
Unaelekea wapi?
Ah, niko napita tu hivi naelekea sokoni.
Okay. Ningependa nikuulize swali moja hivi. Lakini kama utajali, uko tayari?
Yeah.
Okay, unaonaje wanaume wa Tunduma?
Wanaume wa Tunduma ni zaidi ya drama jamani. Da. Sijui hata niwazungumzie kwenye engo ipi, lakini wanaume wa Tunduma wana drama sana. Wana drama sana. Yaani mwanaume wa Tunduma yani wako kama yani kimduara. Wanazunguka tu, wanazunguka tu. Ah, Tunduma ni kama psycho jamani. Ka.
Kuna swali hili hapa sana. Unajua siku hizi dunia imekuwa na utandawazi mkubwa sana. Alafu dunia saa hizi yani imekuwa iko kiganjani. Nachomaanisha ni kwamba saa hizi yani kila kitu ni waziwazi. Yani huwezi kumficha mtu. Wanakwambia wanaume wa siku hizi asilimia kubwa ukiingia kwenye relation wanaangalia asilimia kubwa, yani wanaangalia sana wanawake mili au tunasema body kwa ujumla. Lakini upande wa wanawake wanaangalia sana pocket, pesa. Wewe unafikiri ni kwa nini?
Kwa sababu tunahitaji pesa, ndio. Tunahitaji pesa na mwanaume wanahitaji kitu kizuri kama mwili wa mwanamke. Hakuna mwanaume ambaye anapenda tu mwanamke yani ambaye yuko rough maybe eti ana kitambi kikubwa sijui nini. Yani hakuna mwanaume anapenda hivyo, na hakuna mwanamke pia ambaye anapenda mwanaume ambaye hawezi kuafford kwa vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, nataka labda let's say tuseme 50,000 sasa hivi.
Yeah.
Ah, mwanaume hawezi kunipatia. Sasa kuna maana gani? Kwanza mwanaume ni kosa kutokuwa na pesa. Ni kosa.
Okay. Kati ya mapenzi na pesa unachagua nini?
Vyote.
Ah, hapo unachagua kitu kimoja.
Siwezi, siwezi.
We wanaamini kwamba ukiwa na pesa mapenzi utapata. Ni kweli?
Utayapata mapenzi ya muda.
Ni ndoto gani ambayo unaipigania kwa sasa?
Ndoto ambayo naipigania ni kuwa mwanamke bora, mama bora, mpambanaji. Nataka hilo tu. Na pia Mungu akijalia siku moja niwe mama bora wa familia. Yeah.
Okay. Bila shaka utakuwa na boyfriend wako.
Yaani naye.
Okay, neno moja kwa boyfriend wako.
Baba, I love you. Nakupenda.
Kitu gani ambao huwa anakifanya, yani unamiss at all the time, ajue kokote aliko, au ajue kabisa kwamba mama yangu yuko sehemu salama.
Ah, naumisi kwa sababu ni mwanaume ambaye ana busara sana, ananitreat kama mtoto wake, kama mshikaji wake, kama mwanaume wangu, ananitreat kama dada yake, kama mdogo wake. Napenda anavyonitreat kwa muda wote natamani hata awe hapa ili kunifanyia hivyo vitu.
Bila shaka mpaka umefikia hapa natumaini ulishakuwa na ex. Uongo?
Wewe usichose wewe.
Ni naye.
Wapo au yupo?
Wapo.
Ni kitu gani ambacho ex akikifanya unaweza kumrudia?
Hapana. Hakuna.
Katika hivyo vyote, najua kuna baadhi ya moment ambayo mlishia kufanya pamoja ambao mpaka leo unaikumbuka. Niambie baadhi ya moment ambayo unajua unaikumbuka kwa ex wako.
Haina maana.
Unafikiri kwa nini?
Kwa sababu haina maana. Kwa sababu sijali chochote kuhusu moment ambazo tulishapitia. Zitanifanya tu niendelee kujisikia vibaya. That's why hakuna maana ya kuongelea chochote kizuri ama kibaya.
Okay, boy wako wa leo unafikiri aendelee ku maintain nini au aendelee kufanya nini ili uendelee kuwa naye karibu?
Baba, endelea kuwa hivyo ulivyo, nakupenda hivyo ulivyo. Napenda unavyonitreat, napenda unavyoishi na mimi, napenda the way unanisikiliza, napenda tunavyoelewana, napenda.
Yeah, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Unapatikana wapi?
Abi naishi Maporomoko jamani.
Okay. Bwana, ulikuwa na Angel hapa kama ulivyomuona mtoto amenyoka, mtoto mwenye rangi zake, lakini bila kusahau upo na Kashi kutoka ndani ya BIG TV Safari. So endelea kufuatana na sisi, nakwambia tunagusa mtu mmoja, tunagusa jamii. Hiki ni kipindi cha Bonga na Wana. Tulikuwa na Bonga na kijana unyama mwingi sana.